Maisha ya binadamu ni fumbo kubwa sana. Pamoja na kuwa tunapozaliwa wazazi hufanya maandalizi mbalimbali ya kuwawezesha watoto wao kumudu maisha yao ya baadaye. Ni vigumu sana kwa mzazi kujenga tamaa ya mwanaye kuwa kiongozi au rais wa nchi.
Leo ni siku ya majonzi kwa taifa la Tanzania. Hii ni kutokana na kuondokewa na rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa aliyefariki dunia usiku wa kuamkia Ijumaa Julai 24, 2020 jijini Dar es Salaam. Kifo cha Mkapa kimetangazwa na Rais John Magufuli saa 6 usiku. Tumezoea kuwaona marais wastaafu watatu wakiwa pamoja katika shughuli mbalimbali za kitaifa na za kichama pamoja na Rais John Magufuli, lakini kuondokewa na Mkapa, picha hizo zitapungua na kuwa wastaafu wawili pamoja na Rais Magufuli. Moja ya matukio ya hivi karibuni ambayo Rais Mkapa alihudhuria akiwa na marais wenzake ni mkutano mkuu wa CCM jijini Dodoma ambao ulimpitisha Dr. Magufuli kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Mwinyi kugombea urais wa Zanzibar.
Nitasikitika sana kama mtanichagulia mtu anayonizidi umri, kila siku niwe nasalimu shikamoo, shikamoo, shikamoo. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano, ukienda kule unaanza shikamoo mheshimiwa. Inachosha, inatia aibu. Kanichagulieni mtu ambaye na mimi nitajisikia raha. Hawa wote walioko mbele hapa wananizidi umri. Mzee Kikwete ananizidi umri. Ndio maana tunaanguka shikamoo hapa, shikamoo mzee, shikamoo, shikamoo. Mzee Mkapa anamzidi umri Kikwete, lakini mzee Mkapa naye anazidiwa umri na Mwinyi.
Lakini pia aliwahi kuhudhuria sherehe ya uzinduzi wa Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, ambapo yeye na marais wengine wastaafu wa Tanzania walikabidhiwa na Rais Magufuli ndege aina ya tausi ili wakawafuge katika nyumba zao.
Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kutoa salamu.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, viongozi wastaafu kwa nafasi ya urais, viongozi wastaafu kwa nafasi ya waziri mkuu, mawaziri, wabunge, viongozi wengine wa serikali na wa chama tawala. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si msemaji, sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari. Na kama mwandishi wa habari kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hivi sina mengi ya kusema. Nichukue nafasi hii kurudia hizo shukrani zetu zilizotolewa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kukumbukwa na Rais Dr. Magufuli kupewa zawadi hiyo ya ndege hao tuliowatunza miaka yote 30, maana ni ya mzee Mwinyi, yangu pamoja na ya Dr. Kikwete. Tunashukuru kwamba tumekumbukwa na kwa hilo natoa shukrani za dhati sana.
Mbali na tukio hilo pia Mheshimiwa Mkapa alihudhuria bungeni wakati Rais Magufuli akisoma hotuba ya kuvunja bunge hivi karibuni.
Endelea zaidi, naomba kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali kwenye ukumbi huu, na nimefurahi kuwaona waheshimiwa marais wetu wastaafu, Wote wapo hapa pamoja na makamu wa rais mstaafu na pia mawaziri wakuu wastaafu, akiwemo Lowassa na Mheshimiwa Sumaye.
Haya ndiyo matukio ya hivi karibuni ambayo Mkapa, ambaye alikuwa rais kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Mkapa ambaye atakumbukwa kwa mengi aliyoyafanya kupitia kitabu chake alichokitoa mwaka jana cha My Life My Purpose, ambacho ameelezea mambo mbalimbali wakati wa uongozi wake. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Subscribe Mwananchi Digital.